Leo kuna hatari. Ehe. HUSNA SAJENT Divas.
Tuweke kati eh?
Unaambia moja kati ya sifa za divas nasikia lazima uwe na tattoo. Kweli?
Hawajakosea ya.
Hajakosea.
Hawajakosea.
Divas. Mambo?
Poa mzima.
Uko vizuri?
Niko poa.
Hivi mbona kwenye timu mnaongea kama mnadeka? Ndio madivas wanakuwa hivyo.
Yes, lazima uslang. Uongee kwa
Husna, hebu niambie. Wolper alituambia tulimaliza shughuli ya mashiva, sasa tunaingia kwenye madiva. Hebu tu tofauti. Mashiva na ni akina nani na madivas ni akina nani?
Mashiva utawaona next, lakini leo ni madiva. Utapata majibu. Yes.
Okay. Upo hapa ndani, Husna, Wolper anaenda kuingia katika ndoa. Hebu mshauri kitu wakati anakuwa anajiandaa.
Mimi sijawahi kuolewa eh? Lakini nahisi kwenye ndoa inahitaji uvumilivu, atakiwa waheshimiane na mumewe, mwanamke amheshimu mwanaume na mwanaume pia amheshimu mwanamke. Sio kwamba amheshimu mwanaume tu, mwanaume anahangaika huko.
Lazima aheshimiane.
Waheshimiane, wataweza kufika mbali. Pia wafunge masikio, wasisikilize maneno ya watu wanasema nini. Waangalie tu ndoa yao inataka nini, maisha yao yanataka nini, watafika mbali.
Sawa. Husna nimempa nafasi ya kumwambia kitu Wolper. Mimi nataka wewe umwambie Rich wakati Wolper anajiandaa kuingia katika ndoa.
Kikubwa kwamba kaka yetu Rich ameshaamua kuoa, anaenda kuwa mume. Basi atulie na mke wake, asihangaike, asimuumize dada yetu, tunampenda sana. Yeah.
Basi sawa, madivas, mimi niwaruhusu muende taratibu kidivas, mkiwa mnaendelea kukaa kwenye sehemu ambazo zimeandaliwa. Sawa, madivas wameondoka kama hivyo ambavyo umewaona.